Mwekezaji hajaweka hata mia mbovu, yaani manake naitwa Mr. Manguruwe na siku ya leo nimekuwa na kumbukumbu ya ajabu sana kutoka kwa rafiki yangu wa siku nyingi Manara Haji Manara, kipindi anafanyiwa figisu mpaka kufukuzwa Simba. Watu wengi tulijua maybe Haji ana changamoto kwa sababu tulikuwa naamini viongozi wa Simba, lakini sasa hivi baada ya kuona changamoto ambayo Simba imeweza kupitia, lakini pia shida kubwa ambazo Simba inapitia, mimi kama Mr. Manguruwe nimeweza kugundua kwamba ni kweli kwenye Simba au kwenye viongozi wa Simba kuna figisu za ajabu sana. Hata mwenzetu Kigwangalla, Hamisi Kigwangalla amekuwa akizungumza sana habari za mwekezaji kwamba kuna changamoto ya mwekezaji, lakini pia mwenzetu Haji Manara alisema kwenye Simba mwekezaji hajaweka hata mia mbovu, yaani manake hajaweka hata, yani ameweka zero. Sasa mwekezaji ambaye alijitanabaisha kwamba ni mwekezaji mkubwa na ni tajiri mkubwa, lakini mwisho wa siku tumeona Simba inazidi kufanya vibaya kwa sababu Simba masuala ya fedha kuna changamoto shekeli, Simba dolari kuna changamoto ya dolari, hata kununua wachezaji wazuri inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hata mama yetu Barbara ni kwamba aliweza kufanyiwa figisu mbalimbali na akaongoza kwa muda mdogo tu, mwisho wa siku akaondoka pale klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kweli kwamba yawezekana ni kweli ndugu yetu Haji Manara kusema pale Simba kuna viongozi ambao ni wachumia tumbo na viongozi ambao wanaangalia manufaa yao. Mimi nasema kwamba Simba bila kufanya mabadiliko makubwa ya kiuongozi, bila kufanya mabadiliko makubwa ya kisekta kwa ujumla na mfumo wote wa Simba, ni kwamba Simba tutaendelea kufanya vibaya. Na mimi kama Mr. Manguruwe niseme kwamba kama shabiki namba moja dunia nzima wa timu ya Simba, mimi nitaenda kufanya maamuzi magumu endapo Simba itaendelea kufanya na mfumo wa Simba uliopo utaendelea kuwepo. Mimi nitaenda kufanya maamuzi magumu sana hivi karibuni.